Ni siku ya kwanza ya mazungumzo ya amani nchini Sudan yaliyoongozwa na mjumbe wa Marekani Tom Perriello mjini Geneva nchini Uswisi, wenye lengo la kutatua mzozo wa kikatili wa Sudan ulioitishwa Jumatano ya tarehe 14, huku jeshi la nchi hiyo kutohudhuria na kupelekea ushiriki wa chama kinachopigana kutojulikana. Ndani ya mazungumzo hayo, jeshi la kikosi cha msaada wa haraka lijulikanalo kama RSF lilituma ujumbe kwenye mazungumzo hayo, lakini upatanishi wa moja kwa moja haukuwezekana kutokana na jeshi la nchi kutohudhuria mazungumzo hayo. Katika hatua nyingine, uongozi wa RSF umekanusha taarifa za wapiganaji kushambulia raia na kuwapora na kusema kuwa wako tayari kwa makubaliano ya amani ikiwa jeshi litashiriki katika mazungumzo hayo. Kutokana na madai hayo, jeshi limesema kutokuwepo kwa mazungumzo hayo ni kutokana na kushindwa kutekeleza ahadi za awali za Marekani na Saudi Arabia za kuwaondoa wapiganaji. Kutokana na madai ya pande zote mbili, wapatanishi wamesema pande zote zilipuuza makubaliano hayo. Kikosi cha RSF kimeendelea na operesheni za kushambulia kwa nguvu katika maeneo baadhi nchini Sudan kama Al-Fashir na Al-Obeid. Aidha, katika mazungumzo hayo pia Wizara ya Afya imesema msimu wa mvua umeharibu nyumba na makazi kote nchini na kutishia wimbi la magonjwa yanayosababishwa na maji, na katika kipindi cha wiki moja iliyopita visa 268 vya ugonjwa wa kipindupindu viliripotiwa nchini Sudan. Sambamba na hayo, mkuu wa majeshi ya Sudan Abdel Fattah amesema operesheni za kijeshi hazitokoma bila ya kuondolewa kwa kila mwanamgambo wa mwisho kutoka miji na vijiji walivyoviteka nyara na kuvitawala. Mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu nchini Sudan umesababisha nusu ya watu milioni 50 kukosa chakula na baa la njaa katika sehemu ya jimbo la Darfur Kaskazini kutokana na mzozo wa kuunganisha jeshi la Sudan na kikosi cha RSF.